Bana, moja ya tukio pia ambalo limetrend jana kwenye event ya Baba Levo ni kuhusiana na kipande cha Diamond Platnumz akionekana akiwa anaokota limao. Watu wengi sana wamejiuliza bwana, mtu kama Diamond Platnumz ukiwa unakula alafu limao linadondoka inakuwaje tena unaokota na kuendelea? So watu wengi sana wametia comment zao hapa na kuonyesha kitu hicho hapo kwamba kuna namna wamekichukulia. Kuna watu wengine walikuwa wanasema ni sawa, kuna watu wengine wamesema sio sawa. Mimi binafsi naweza nikasema ni kitu sahihi ambacho amekifanya kwa sababu sio kwamba ukiwa sehemu ya juu basi lazima uishi maisha fulani ambayo labda watu wengine wanadhani wewe huwezi kuishi. Lazima uishi kulingana na mazingira ambayo upo nayo, lakini muda mwingine hutakiwi kufeki. Vitu kama vimetokea katika mazingira fulani inabidi uishi navyo. So video hiyo hapo ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anakula, Shilole akiwa anazungumza kidogo, na baadaye kipande cha limao wakati anakichukua kwenye sahani hivi kikadondoka. So watu wengi sana wametia comments hapo kuhusiana na hilo tukio. Wewe binafsi una kitu gani cha comment kulingana na hicho ambacho kimehappen? Je, ni sawa Diamond Platnumz kufanya hicho ambacho amekifanya kwa kuokota kipande cha limao na kuendelea nacho au kuna utofauti? Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, kipenda niite Benga, taa ya mtaa. Alright.